Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa alhiqna bi'ibadika as-salihin. Lakal hamdu ya rabbi kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Ashhadu annaka la ilaha illa anta wahdak la sharika laka wa la nadhira lak la mathila laka wa la nidda lak laysa kamithlihi shay' wa huwa as-sami'ul basir. Al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-ummata hatta tarakana fi mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa ahlan wa sahlan bikum, marhaba fi huquqi zawjiyya. Katika kipindi chetu kilichopita tulieleza haki za mke kwa mume, yani mambo ambayo mwanamke anapaswa kumfanyia mumewe. Tukazizungumza baadhi ya huquq ambazo mara nyingi sana ndizo ulama na fuqaha wanazozizungumza, na tukamaliza. Leo tunaingia katika haqu azauja ala zauji. Tumesema ile neno ala ndo ni mulzam hapa kuonyesha kwamba ni dhidi yake haya mambo unayozungumza. Kwa hiyo tunaposema haqu zauji ala zaujati, maana yake ni mambo ambayo anapaswa mwanamke kumfanyia mumewe. Kwa hiyo tunaposema haqu zaujati ala zauji, ni mambo ambayo anapaswa mwanamume kuyafanya kumfanyia mkewe. Kwa hiyo leo tunazungumzia haqu zaujati ala zauji, yani haki ya mke anayopasa mume amfanyie mke wake. Ulama wengi sana katika huququ zaujia huanza kulizungumza hili swala kabla ya kuzungumza huquq za mke, yani kuzungumza kwanza haki anazopaswa kufanyiwa mke kabla ya kuzungumzia haki anazopaswa mke kumfanyia mumewe, kutokamana na kwamba wanauchunga ule udhaifu wa mwanamke, wanauchunga ule unyonge wake na namna wanavyomchukulia mwanamke, kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye wa kustiriwa, wa kuhurumiwa, wa kupendwa, wa kudhihirishiwa kila aina ya zuri kutokamana na hali yake na namna alivyo. Na ndio maana kabla ya kuolewa watu wananasihiwa sana, hususan wale auliyaul umur, wachague waume wazuri kwa ajili ya watoto wao wa kike wataokwenda kuzichunga haki zao, kwa sababu miongoni mwa watu waliodhulumiwa sana na bado wanadhulumika ni wanawake. Lakini kumbe watu waliopasa kukirimiwa na kunyanyuliwa na kuheshimiwa sana ni wanawake. Ikawa mtu anaambiwa idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawiju, hadithi ya Mtume. Anapokujieni sasa, alkhitabu huna liauliyai lumur, wanaambiwa wale mababa, maami, mababu, mawali. Anapokujieni mtu ambaye mkimtizama dini yake na tabia zake mmependezwa nazo, basi muozesheni, kwa sababu kuoa sio kuoa ile siku moja tu. Wanasema ulama, lihadha alyawm lahu ma ba'da. Hii siku ya ndoa ile ya kuambia umekubali, nimekubali, sio ile tu, ile ina mambo yake ya baadaye. Kuna vitu vinakuja huko, milima na mabonde, kuna harakil. Tariq ya zawaj laisa mafrushan bilwurudi walyasamin. Njia hii, safari hii ya ndoa haijatandikwa yasmini tu na vilua na maua yenye kunukia. Kuna mambo watu wanatakiwa wavumiliane, Kuna mambo yanahitajika wasomeshwe. Kwa hiyo kama hautochagua right person katika hili jambo, anayekosea katika ndoa mara nyingi huwa amekosea sana katika maisha yake, kwa sababu inaweza ikawa ndo sababu ya kufuja life yako yote. Ile suul ikhtiyar, chaguo bovu. Lakini pia inawezekana ikawa ni chachu ya kuongeza ufanisi na saada na furaha katika maisha yako. Itategemea katika kuchagua kwako. Ndio maana misingi ya ndoa mara nyingi imeanzia na suala hili, ikhtiyaru zauja, namna ya kuchagua mke au mwenza. Hichi kitu muhimu sana, ni kitu muhimu sana ambao ndoa nyingi zinafeli kutokamana na kufeli katika kuchagua. Kwa ajili hiyo Mtume anasema idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa tafalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Atakapokujieni nyinyi akina baba mliyeridhika naye, mliyeridhishwa na tabia zake na dini yake, huyo muozesheni. Msipofanya hivyo itakuwa ufisadi mkubwa, itakuwa fitna kubwa katika hii dunia. Kwa nini anaambiwa mwenye dini na akhlaq? Lianna lihadha alyawm ma lahu, kwa sababu kuna siku refu huko zinamsubiri na zinahitaji muhimili mzito wa kuweza kuhimili na kustahamili na kudili na hayat zaujia. Katika hadithi nyingine pia kumuhusu mwanamke, Bwana Mtume anasema tunkahul mar'atu li arba'in, wanawake mara nyingi huolewa kwa sababu nne: limaliha, lihasabiha, lijamaliha. Kwanza watu hukimbilia mali. Mwanamke ana mali, basi huyu ni muoe nipate kuenjoy mali yake. Lihasabiha, mwanamke ana hasab, yani ana cheo, tabia, ukoo, yani nasaba yake. Mwanamke ukoo wake ni kadha kadha, watu wanakimbilia ukoo. Lijamaliha, sababu nyingine mzuri. Na mimi nimezitaja bila ya mpangilio, lakini kila mmoja ana choice yake. Kuna wale wanaona uzuri should come first, wengine wanaona mali ndio ije mwanzo, wengine no. Lakini pia baada ya uzuri na mali na kabila, lakini pia kuna kitu kingine, walidiniha, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengine huangalia dini, lakini yeye Mtume alichoelekeza hapa ni kipi? Mali, uzuri, kabila, mlango, koo? La, fadfar bidhati dini taribat yadak. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fafuz bidhati dini, wewe elekea kule kwenye dini, kwenye akhlaq, kwa sababu din huwa alkhuluq. Angalia strike wewe, shughulika na penye dini, tabarikiwa, tafaulu. Hapo ndipo Mtume anapoelekeza, na waungwana wote hili ndilo wanalolitizama, taribat yadak, dini, dini, dini. Walidhalik qila li Hasan al-Basri rahimahullah, aliambiwa Hasan al-Basri kwa kuulizwa na bwana mmoja kwamba biman uzawiju ibnati, mwanangu kishaiva nataka kuolewa, akiona kuja posa, unanipa ushauri gani? Ni nani wa kumwozesha binti yangu? Hasan al-Basri akamwambia, zawujha taqiya, muozeshe binti yako mcha Mungu. Fa in ahabbaha akramaha, mcha Mungu akimpenda mtoto wako wa kike atamkirimu. Wa in karihaha lam yadhlimha, na akimchukia hatomdhulumu. Kwa hiyo sifa mbili hizi anazo mcha Mungu, hatomdhulumu na akimpenda atamkirimu. Na angalia wacha Mungu, watu wengi waliokuwa na roho na ucha Mungu ndani yake na kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawana dhulma kwa wanawake, wamejaa ukarimu katika viganja vyao.
Ikifika ule ubinadamu kama hajampenda au imetokea su tafahum, wataachana kwa wema. Sio umetoka kwenu hapa umekuja wewe tu na nguo yako, basi ondoka wewe tu vile vile. La, Uislamu hautufundishi hivyo. Ulikuja hapa mwembamba una kilo 45 kama kuku wa gredi, sasa hivi umenona kwa kula bure tu. Maneno kama hayo hatuyasikia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, mcha Mungu mwenye tabia mwenye dini, kulikuwa kuna tizamwa mbali zaidi, kwa sababu idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibataha, ukitaka kufanya kitu fikiria mwisho wake. In kana khairan famdhi, mwisho wake itakuwaje? Huyu hatutokaa 24 hours tu, tutaishi pengine tutaishi miaka 8, 10, 20, 40, 50. Kuna ndoa leo zina miaka 60 na 70, uko naye tu. Kunahitaji ustahamilivu wa hali ya juu ikiwa tabia hazilingani. Kunahitaji kuvumilia kwa hali ya juu ikiwa mwenza mmoja wao ni mtu wa kukera, utavumilia mangapi? Lakini moyo wenye kupenda na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala unatambua mengi kwamba alkamalu lillah, aliyekamilika ni Allah tu, watu hawako sawa. La yafraku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Na mtu ana both side, mtu ana mazuri hawi na mabaya tu, anaangalia uzuri wake na huku huku na huku, tizama vizuri. Yote haya Muislamu anayapima, anayajua kwamba mimi sikukamilika kama vile mwenzangu alivyokuwa hajakamilika. Mimi navumiliwa na mimi nimvumilie mwenzangu. Huu binadamu upo. Mcha Mungu anajua hayo, mwenye adabu na akili anayafahamu hayo. Nimvumilie mwenzangu, ameteleza kidogo, hayo anayatambua. Ndio maana bwana mmoja alikuwa na mke ambaye ni mtihani kwake, amepewa mtihani kila siku anaonewa huruma na wenzake, mpaka wakaja wakamwambia, jamaa, mbona wewe unapata shida bure? Talikha, mwache, mpe talaka aende. Sikiliza maneno aloambia, nasema akhsha an utalliqaha fayubtala biha ghairi fatudhiyahu wa maadha Allahi an akuna sababan fi adha ibadillah. Mimi nachelea nikimwacha huyu atakwenda kubandikwa naye mtu mwingine huko, yani atakwenda kuolewa kwengine, huyo mtu mwingine atapata shida kama ninazozipata mimi. Itakuwa mimi ndio sababu ya kuwaudhi na kuwapa shida waja wa Mwenyezi Mungu kwa kumwacha mwanamke aina hii kwenda kusalitishwa kwa watu wengine huko. Kwa hiyo nitavumilia, nitaendelea kuvumilia. Angalia, anachelea, akimwacha atakwenda kuwa sababu ya adha kwa waja wa Mwenyezi Mungu wengineo. Wapo watu aina hiyo. Kwa hiyo kabla ya kuzungumza haqu zaujati ala zauji, introduction ya ndoa inatuambia tuanze maandalizi mapema, na maandalizi haya ni kwa ajili ya kuyachunga haya ambayo tunataka kuyazungumza sasa katika huququ zaujia, kwa sababu miongoni mwa msiba mkubwa tuliokuwa nao leo, vijana wetu hawafundishwi nini ndoa. Vijana wetu hawasomi wenyewe nini kinahitajika. Kama utamuuliza kijana wa kawaida leo, we kwa nini unaoa? Unaweza ukashangaa kwa jibu ambalo unapewa. Mwingine anaweza kukuambia, mimi nimebaki mimi tu katika maskani yetu, wengine wote wameshaoa, wenzangu wote kila mtu shachukua jiko, sasa mimi nangoja nini? Lakini kuna malengo mengi katika ndoa. Sasa nikukumbushe kijana wangu katika Uislamu, kwanza miongoni mwa malengo yapo mengi, lakini ni dini. Unaoa kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Ametuambia wa ankihul ayama minkum wasalihin. Mtume ametuambia man arada an sunnati falaysa minni. Kwa hiyo kwanza oa wewe, kwa sababu ni amri, ni taujihi ya dini yetu.
Ni sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tazawwaju fa inni mukathirun bikum al-umama yawma al-qiyama. Zote hizi ni miongoni mwa asbab, lakini pia oa liinshai al-usrati al-islamiyya, kwa sababu uunde familia ya Kiislamu. Lakini pia oa liyarzuqaka Allahu ta'ala waladan salihan yad'u lak, ili Mwenyezi Mungu akupe mtoto mwema ambaye ukiondoka wewe katika hii dunia atakuwa ananyanyua mikono na kuombea msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia oa kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadli. Ndoa ni sababu ya kubadilika kwa maisha yako. Wakiwa maskini Mwenyezi Mungu atawatosheleza na kuwatajirisha katika maisha yao, na kuna asbabu nyinginezo zisizokuwa hizo. Kwa hiyo, ma huwa alhaqu alawwal alladhi nuridu an natahaddatha au nudandina hawlahu? Alhaqu alawwal, haki ya kwanza ambayo sisi wanaume tunatakiwa tuwafanyie wake zetu, asema al-ishratu bil ma'ruf. Kama ulikuwa umeandamana nami katika huququ zawjia, utakuta haki hii tuliitaja kule katika haki za mke kumfanyia mumewe, tukasema at-ta'atu lahu wa husnul ishra. Miongoni mwa haki za mke kumfanyia mumewe ni kumtii. Tukasema asije akafunga hata saumu ya sunna bila ya amri yake wakati yeye yupo. Kama hayupo anaweza akafunga. Asije akafanya kitu chochote bila ya ruhusa yake. Asitoe mali yake bila ya ruhusa yake, kama ni zile mali kubwa kubwa, lakini kama ni vitu vidogo vidogo anaweza akafanya. Aangalie kila kitu, asitoke nyumbani kwake bila ya amri yake, asimuingize katika nyumba bila ya amri yake. Anayemchukia mumewe asimuingize, asitumie vitu vya mumewe kumpa mtu mwingine, hususan vitu vya chumbani, mfano pajama, mfano vitu zote hizi tumezizungumza katika haki zilizopita. Hii husnul ishra si haki ya mmoja tu katika wanandoa. Ulama ulfiqhi wanatuambia ni haqqun mushtarakun fima bainahuma, haki hii iko kule na iko huku. Kama vile ambavyo wewe ulitakiwa mwanamke kuishi na mumeo kwa wema, na hapa naye anatakiwa aishi na mkewe kwa wema. Sasa rudi kule uangalie wema tuliutafsiri vipi, na wema hapa ndo utakuwa ule ule. Ananasihiwa mwanamme aseme maneno mazuri kwa mkewe. Kilma ni masulia, ahakikishe alkalima kabla an takhruja fi fihi, kabla hakijatoka kutoka katika mdomo wake, akipigie mahesabu. Je, kitasikika vipi? Atakipokea vipi? Kitamjeruhi? Kitamfurahisha? Kalima, kalima. Naam, qad yantiqu al-insanu kalimatan la yulqi biha balan yahwi biha fi an-nari 70 kharifan. Anasema mtu mara nyingine anaweza akasema neno akalidharau, lakini likaa sababu ya kumtokomeza katika moto wa Jahannam miaka 70. Yeye anakwenda tu moja kwa moja katika moto wa Jahannam kwa neno tu, kilma kilma. Ndio maana Mtume alipokwenda Mi'raj alikuta gombe kubwa linatoka katika tundu ya sindano, kisha linataka kurudi haliwezi. Akamuuliza Jibril, ma hadha, huu ni mfano gani? Anasema huyu ni mtu husema neno zito kubwa, alafu akajuta, akataka kulirudisha na kulifuta, ikawa haliwezi tena, ndo lishasemwa. Hususan katika zama zetu hizi za mitandao, unaposti kitu kisha huwezi tena kukicontrol. Unasema neno, unasema majambo makubwa makubwa mazito mazito, inaacha linakuwa lina float lile jambo au kile ulichokiposti katika ulimwengu mzima. Ndani ya dakika chache ubaya ule umeenea kila pahali. Na haya ndiyo madhambi jaria. Tunaambiwa kuna sadaqatun jaria, basi kuna sayiatun jaria pia, maovu yenye kuendelea.
Ndio maana Imamu Al-Ghazali katika mawaidha yake anasema tuba liman mata au tuba liman idha mata matat ma'ahu dhunubuhu. Katika baadhi ya riwaya maneno haya akayazungumza Imamu Shatibi, lakini inawezekana mmoja kanakili kutoka kwa mwingine. Al-Ghazali anasema amefaulu, tuba, amefaulu yule ambaye idha mata matat ma'ahu dhunubu, akifa madhambi yake pia anakufa, yani anakufa na dhambi zake, anaondoka nazo, akishakufa tu hazipo. Walwailu thumma alwail liman idha mata baqiyat dhunubuhu sanatan au sanatain, lakini ole wake yule mtu ambaye akifa dhambi zake zinabakia 100 sana au 200, zinabakia miaka 100 au miaka 200. Yeye yuko kaburini huku dhambi zake bado zina trend, bado zina float, bado zinapokezana, mwenyewe hayupo tena duniani. Sasa angalia vizuri kijana wangu unachotuma katika TikTok, angalia vizuri unachotuma katika mitandao ma Facebook, tazama vizuri unachopelekeana na wenzako. Unaweza ukaondoka sasa hivi duniani, lakini hicho kikabaki miaka 200 bado tu unapata madhambi, kwa sababu wewe ndo mwanzilishi wa balaa hizo. Kwa hiyo ntabi pia wewe tunakutanabahisha katika hilo, tunajitanabahisha nafsi zetu. Kwa ajili hiyo basi turudi katika huququ zawjia, turudi katika haki za mke anazostahiki kufanyiwa na mumewe. Kalima husnul ishra, kalima hasib hisaban qabla an tatalaffadha bikalima, piga mahesabu yako vizuri kwamba huyu ninayeongea naye ni nani? Ni mke wangu mpenzi, ana haki ya kusikia kilima kizuri, ana haki ya kudeka kwangu, ana haki ya kufurahia life kutokamana na life. Mfanye mke wako ukiwa mbali naye anatamani uwe karibu. Niaminini ndugu zangu kwamba kuna baadhi ya wanawake husema alhamdulillah, kishaondoka, kisha safiri, alhamdulillah. Yani watu wanafurahi ukiondoka. Ukipiga simu tunakuja wiki ijayo, pale nyumbani ni kama msiba. Isiwe hivyo. Kwa hiyo katika husnul ishra ni maneno, kumtizama kama vile tulivyozungumza kule, bali hata utanashati wako ni katika husnul ishra. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma alikuwa akitaka kuingia nyumbani kwake huanza kutengeza kilemba chake vizuri. Wengine wanasema alikuwa akienda katika dhafaf za mito, kwenye maji, afu anajitizama vizuri, anafunga kilemba chake na chana chana ndevu zake vizuri. Wanamuuliza, kwa nini unafanya hivyo? Anasema, naam, inni uhibbu an atazayyana li zawjati kama uhibbu an tatazayyana hiya li, mimi napenda nijiandae kwa ajili ya mke wangu kama vile ambavyo mimi napenda ajiandae kwa ajili yangu. Yani napenda kumuona akiwa amependeza, basi na mimi vile vile natakiwa anione nimependeza. Alafu akaisoma kauli hii, walahunna mithlu alladhi alayhinna, wao wana haki ile ambayo wao wanapasa kufanyiwa na wao pia wanapasa kufanya ile haki ambayo inawapasa wao kuwafanyia waume zao, na wao pia wanapasa kufanyiwa. Kama vile ambavyo wewe ukiingia nyumbani unamuona namna alivyokuwa mzuri, ananukia, amevaa nguo nzuri, amerembeka, na yeye anapenda vile vile kukusikia harufu yako nzuri, anapenda kukuona umevaa vizuri, anapenda kukuona ndevu zako ziko sawa, anapenda kukuona mandhari yako yenye kupendeza. Hii ni haki ya wote, sio tu kwamba sisi tuwaone wao tu wamependeza, sisi la, lahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf walirijali alayhinna daraja. Japo hawa wanaume wana daraja, lakini kile ambacho ulipaswa wewe kukiona yeye alitakiwa kukiona kwako. Kwa hiyo jitahidi katika hilo. Kwa hiyo lile pambo ambalo tulizungumza kule, antatazayyana laha, Kwamba mke katika haki za kumfanyia mumewe ajipambe kwa ajili ya mumewe. Zama hizo watu walikuwa wanajua wakimkuta mwanamke katika hali ambayo si ya kujipamba, basi kuna matatu au mawili. Moja, mumewe hayupo. Mbili, kuna tanafur, yani ameachwa. Tatu, amefiwa, kuna msiba, yuko kwenye eda. Unajua huyu mwanamke ni mu'tadda, kwa shoga zake wote wanajua huyu amefiwa, mumewe kafa katika siku za karibuni, yuko kwenye eda. Ukimuona mwanamke katika hali unamtambua, lakini mume yupo, mnaishi katika ndoa, alafu yupo kama msiba, yupo kama kwenye eda. Hiyo haitakiwi kwa wanawake wa Kiislamu. Pale nyumbani mapambo yanatakiwa maadamu mume yupo, maadamu anakuona, ni haki ya mume anta tazayana laha. Na wewe mume usiseme tu kwamba mimi chochote nitakachovaa tu, kituko chochote nitakacho. Wewe unatakiwa pia uwe smart. Anavutiwa na kile ambacho wewe kimekuvutia katika usafi. Kwa hiyo ndio hapo tunazungumzia harufu nzuri, usafi wa kinywa, mavazi mazuri, manukato. Pale nyumbani kuwe katika hali njema ni moja katika husnul ishra. Waashiruhunna bil ma'ruf. Tumeambiwa katika ndoa fa imsakun bima'ruf au tasrihun bi ihsan wa tasrihun bi ihsan. Zote hizi tumeambiwa tuwakamate kwa wema. Ma'ruf ni nini? Imsakun bima'ruf, tukae nao kwa wema. Ma'ruf ni kila kitu kizuri, kuanzia kuongea, kutenda, kutizama, kugusa, kuvaa, vyote hivi ni katika ma'ruf. Basi hii ni haki ya msingi sana. Miongoni mwa hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mtu bora ni yule bora kwa familia yake, kwa mke wake, kwa watu wake wa nyumbani. Na mimi mtume wenu ni mbora, ni mzuri kwa wake zangu. Kuna watu wanasifiwa mitaani namna walivyo wakarimu, lakini wakirudi majumbani mwao ni mabakhili. Kuna watu wana maneno matamu kwa mahawara, akirudi nyumbani ni bubu. Kuna watu wanaonekana ni watu ambao ni majawad, mikono yao imekunjuka tu, wakirudi majumbani mwao mikono ya buli. Abadan, abadan, abadan. Unatakiwa uanze nyumbani. Pale nyumbani ndo kuwe na furaha. Asaidu man saida fi baiti. Tena pale nyumbani unapoyafanya ya ukarimu ya kila kitu, Mtume anasema wa fi fami mraatika sadaqa, fi mraatihi sadaqa. Mtu anapotumbukiza tonge katika mdomo wa mkewe akamlisha ni sadaqa, yani umetekeleza haki, lakini pia unaandikiwa thawabu. Hata ukistarehe na mkeo unapata furaha, starehe, na unapata thawabu juu. Angalia saadatul Islam. Yote haya Uislamu umetutengezea, umetupambia ili tu utulivu upatikane na maisha yawe mazuri, tuendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu na kubeba risala ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa ajili hiyo, hii ni haki ya kwanza katika huququ zawjia, almuasharatu bilma'ruf au husnul muashara, waashiruhunna bilma'ruf. Qur'ani imetuambia tangamanini nao, kaeni nao, ishini nao kwa wema, kaeni nao kwa wema. Na miongoni mwa huo wema, ihtimalul adha, asabru alaihinna, ni kuweza kubeba, kuwa na kifua. Ndo wazee wetu Waswahili walikuwa wakikuozesha zamani, wanakuhusia, wanakuambia uwe na vifua viwili, kifua cha huku mbele na kifua cha nyuma. Kifua cha mbele ni cha kuweza kuhema na kusema maneno mazuri na kuvuta pumzi na kuendelea kupata oksijeni na kuwa hai.
Lakini kuna na kifua cha huku nyuma cha kuweza kubeba yale mambo ambayo utakumbana nayo katika lifestyle ya ndoa. Kubeba kutoka kwa mkeo, kubeba kwa asiyekuwa yeye, kubeba kwa walimwengu. Uwe mbebaji. Ulimwengu huu una tabu na dhiki, una mambo yake, hautokuacha hivi hivi. Kuna mengi yatakutana na wewe, lianna almashakila juzu min alhaya, problems are part of life, lazima hao utakwenda kuyakuta tu. Kwa hiyo wewe una kifua cha kubeba. Ihtimalul adha ni katika maarufu. Asabru alaihinna, kuvumilia kwa kasoro ndogo ndogo, matukio madogo madogo kutoka kwao ni katika wema. Kuweza kufungia macho baadhi ya mambo, usihisabu kila kitu, wala usichunguze kila kitu, wala usifuatilie kila kitu, wala usireact katika kila kitu. Yote hayo ni katika wema. Laisa alghabiyu bisayyidin fi qaumi wa innama sayyidun fi qaumihi almutaghabi. Mshairi anasema yule mpumbavu mjinga hawi bwana kwa society yake, lakini bwana na sayyid ni yule mwenye kujifanya mjinga, almutaghabi. Yani fanya kama mambo mengine hujayaona lakini unaona, jifanye kama hujayasikia lakini unasikia, jifanye kama huyajui lakini unayajua, utapata kuishi vizuri. Ndo anasema laisa alghabiyu bisayyidi qaumihi innama sayyidu qaumihi almutaghabi. Ishi hivyo, utaipata furaha ya ndoa, utapata furaha ya maisha insha Allah. Tuje katika kipindi kijacho ambacho tutaendelea na haqu zawjati ala zawjiha, haqu zawja, haki ya mke ala zawjiha, iliyostahiki afanye mume kumfanyia mkewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.